Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba DANSTAN OMARI, wakili maarufu nchini Kenya, ameweza kuweka tukio hili ama ameweza kueleza maneno haya kuhusu tukio la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweka wazi ya kwamba ataweza kuunga mkono mrengo wa Azimio la Umoja na kutokubali na kutohusika na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake Kenya Kwanza. Mheshimiwa DANSTAN OMARI ameweza kueleza hili, ameweza kubaini ya kwamba endapo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta angeweza kukubali uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto, hivyo basi taifa hili la Kenya lingekuwa liko na uhusiano mwema kati ya mrengo wa upinzani pamoja na serikali Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, siku ya jana Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua waliweza kuhutubia taifa kuhusu maandamano ya siku ya leo ambayo yangeweza kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa ndiye kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja. Mrengo wa Kenya Kwanza uliweza kumwomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kusitisha maandamano yake ya siku ya leo, ila saa chache nao mrengo wa Azimio la Umoja ukiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Bi Martha Karua akiwa kiongozi mkuu katika chama hicho na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka waliweza kuhutubia taifa ya kwamba wameweza kuahirisha maandamano yao ambayo yangeweza kutekelezwa siku ya leo. Na kulingana na kauli hii, kwa kweli Mheshimiwa DANSTAN OMARI ameweza kueleza ya kwamba itakuwa vyema endapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataweza kujitokeza na kutumia wakati huu ambapo vyama hivi viwili vikuu katika taifa hili la Kenya vimeweza kukubali kuwa na mazungumzo ya amani ili waweze kumaliza tofauti zao za kisiasa ambazo zilizokuwa hivi karibuni. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.